Unapata dalili hizi mchana, basi hakikisha unafanya haya yafuatayo. Kama mchana unahisi tumbo linawaka moto unapochelewa kula, na pengine unafikia sehemu mpaka linatetemeka kabisa, yaani ulishawahi kuona kwamba hadi kabisa tumbo linataka kutetemeka, basi nisikilize kwa makini. Kama mchana unakuwa na gesi nyingi sana inapanda hadi kifuani, unakiwa na kiungulia cha kutosha, yani kiungulia ambacho hakizuiriki. Lakini namba tatu, kama unafikia sehemu mpaka unahisi kama tumbo, kama vile utumbo unataka kuchomoka, unahisi kama kitu kimeweza kukaba hapa kifuani, au chakula ukikila basi kile chakula unahisi akishuki. Sio hivyo tu, na wengine unakuta unamaliza siku kabisa haupati choo. Ndugu yangu, shtuka, hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto ya vidonda vya tumbo. Unachotakiwa kufanya, hakikisha unakula milo midogo midogo, yani usiache tumbo lako likiwa tupu, na usile sana, na usile ukiwa unaongea. Moja ya changamoto kubwa ni kula ukiwa unaongea. Ukila ukiwa unaongea, basi unaruhusu gesi ingie tumboni. Unachotakiwa kufanya wewe, basi hakikisha unakula milo midogo midogo, tumbo lako lisiwe tupu kwa muda mrefu, utaweza kuondokana na haya maumivu. Lakini pia ukiwa unaendelea kufuata hiyo protocol, hakikisha unapata dawa yako ya stomach acids kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, na stomach acid kama una changamoto ya